One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi wadau wa One Day Yes, you are Jero Brand. Katika siku leo tunapiga mastori na blaza wetu wa kweli. Na sio mara ya kwanza kuwasogezea kigongo hicho kwa sikiliza One Day Yes TV Online, lakini kwa wengi wao ambao wamfahamu, mashabiki wapya na wa zamani, tunawakumbushia tu. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Ah, unyama tu.
Ah, nakuona umetisha sana leo, unawaka nini?
Ah, na kawaida tu.
Ndio kawaida yako.
Haya.
Na kwa majina vile wapendelea kuitwa nani?
Kwa majina, jina langu mimi au jina la usanii?
Jina la usanii.
Ah, ukipenda kuniita niite Pro Male.
Pro Male.
Okay, unyama.
E bwana, leo tunapiga mastori na Pro Male. Kwanza Pro Male, kama Pro Male tunakuona kwa mazingira umepiga kikoti fulani cha kibodaboda. Na kazi yetu hapa ni tunajua unafanya masuala ya music. Kundi lako ni nani? Kundi lako ni kundi gani tena vile?
Kundi letu linaitwa Future Stars Music.
Future Stars Music, yeah. Na kazi hii ya tumekuona umevalia koti ya kibodaboda hapo, tuelewe shida nini? Eh? Hatuelewi mazingira.
Yaani hauelewi kabisa yani.
Mzee unaosha kwa boda ni.
Da, mimi naweza nikakwambia kitu kimoja, si unajua tena. Pale mzee aliwekaga kitu pale, si unajua tena.
Oh, na maisha mzee aliweka chuma pale au sio? Na vipi kwa masuala ya sanaa, maana sasa hivi mmepoa sana. Kwa hiyo ni situation ambayo inaendelea kwa hapa kwetu nini?
Ah, kwa sasa hivi mimi nimetoa ngoma ya Siri.
Inaitwa Siri.
Karibuni hivi soon tutatupa kitu hewani, yani amazing sana.
Okay, turudi nyuma kidogo tufanye inaitwa kama ngoma yako ambayo ulifanya siku ile ilikuwa single fulani hivi, kama unaweza kuwaripitia watu wakaisikia, maana na mnao sana.
Lile lingoma la Zuena.
Ile ngoma la Zuena. Mic hapa kwako kaka, chukua mic wape kitu.
Ah, nataka tu tuwapigie kidogo eh.
Yeah, wape kidogo kaka, wape kionjo.
Zuena macho bandia, Zuena huyo hakuna siyemjua, Zuena huyo uwaga naomba dua, usiku naota jua. Nyawa sana bro.
Kaka umetisha sana.
Kidogo tu hiyo.
Ah, I say, na kwa masuala yako ya sanaa hapa kwetu, maana kwa sasa hivi tuna mazingira fulani, maana kuna watu ambao vipaji vinashuka sana, tuelewe shida ni nini na hii inatokana na nini, ambayo mtu ambaye alikuwa ni msanii afu kipaji kimeshuka, huenda inatokana na nini?
Oh, mimi naweza nikasema vijana wengi wanajituma sana kwa kuimba, lakini kitu kinakuja kukosti ni kitu kimoja tu kuhusiana na tuseme kibosi yani.
Kibosi. Ukisema kibosi, watazamaji wa One Day Yes, na mimi mwenyewe bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Yani nasema manager mwenyewe huyo.
Ah, manager. Na inatokana nini ma manager kwamba kuboa kwa masuala ya kazi, na maana wao wakiweka mkono na ndo kazi inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo inatokana na nini?
Ah, mimi sasa nikajua kwa maana sijui kama ni nini au tuseme ni pepo gani ambayo inakuwaga inawakumba, unaona? Sometimes wenyewe wanakuja waje wafanye kazi na madogo, washaona talent ya madogo, madogo wewe mko vizuri tufanye kazi, wenyewe wanajileta kweli. Mwisho wa siku mnaingia mzigoni. Pigeni sasa mzigo ili muiti. Ngoma mbili anakudhamini, ngoma tatu bosi huyo anaanza miayusho, oh. Mwisho wa siku anapotelea angani tu.
Kwa huko kupotea ndio ambapo tunataka tujue. Kwani inatokana kwa sababu mtu akikudhamini ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa inamaanisha kule ngoma mara kuna wadhamini wengi wao wana tabia moja, kaunti yake kule kijibu masuala ya kulipa, anaona kama sijui atupilie, sijui aendeleze, au hiyo ndio situation ambayo inatokea nini?
Cha kwanza niseme mimi sijapotea kwa maana bosi wangu yupo na ninafanya kazi. Kama nilivyowaambia hapa hivi suni nitapiga siri mtandaoni huko.
Siri.
Kwa kuhusiana na hayo mengine mabosi sijui kupotea. Mimi siwezi nikaingilia huko ndugu yangu.
Wewe je kutokea?
Haijawahi kunitokea mimi, lakini labda tu niwaombe wasanii wenzangu wazidi kuwa wapole kwa mabosi wao.
Wazidi kuwa mapole kwa matajiri zao au
Wazidi kuwa wapole yani.
Na wewe kama wewe, masuala ya mahusiano vipi? Upo na mtu kwenye mahusiano?
Mimi na mahusiano au tuseme nina mke.
Una mke. Kuna tofauti wa mke na mahusiano. Maana nikisema mahusiano maana yake kuna mchumba mtu, na unajua unaweza kuwa umeoa na huku kumbe nje huku unatoka.
Hiyo tabia sina kabisa yani, namwamini mke wangu 100%.
Unamwaminia. Sasa tungetaka kusikia neno la mwisho kutoka kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online.
Nawapenda sana, wazidi kutusapoti, wazidi kutupa moyo, wazidi kutushauria pale ambako wanapotuona sisi tumepinda, wanaweza wakawa wanatushauria tu, tunaweza tukawa tunawasikia na tunawapenda sana, wazidi kufuatilia kazi yetu, ni vizuri sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa mimi mwanzo mpaka mwisho nilikuwa napiga mastori na msanii wa Future Stars, ila kwa jina ndo nimesahau hivi.
Pro Male.
Pro Male anatokea Future Stars.
Siri hiyo, siri hiyo.
Kuna kitu chao ambao wanaachia inaitwa Siri Suni. Ulisema tarehe ngapi ndio kitu kitakuwa out?
Hivi karibuni tumeongea tu na bosi hapa, hizi siku mbili tatu hapa za nyuma hapa. Bosi ametuambia tukae chonjo kwa kufanya location ili tunaposti nani video direct yani kabisa yani.
Kitu kinapanda direct. Bwana, ikiwa na mara kwanza mjara sinzo tufanye kama na subscribe na like na comment tuko matisi zaidi. Leo nyuma kamera director wangu kwa aita director Osking Nyamwezo Nyamwezo sisi kunifanyia unyama. You are Jero Brandi. Bwana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.